Na kule mtandaoni. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengi sana ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, wengi sana, wengi mno, wengi sana. Kwa hapa Arusha unaweza ukaona uchache, lakini ukija huko kitaifa na kimataifa tuna watu wengi sana. Kwa hiyo nikuombe tu ulioko hapa Arusha, naomba tu kuna jinsi ukae, nitaongea kwa namna ya ujumla, sawa, kwa namna ya watu wote ulioko hapa na huko kwenye mtandao. Bwana asifiwe sana. Naomba leo, naomba leo, ninaomba siku ya leo, kuna watu naomba wanisikilize vizuri. Naomba tu na kabisa tu niwe muwazi tu, maana ni Mungu amenisemesha. Amenisemesha siku ya tarehe 28 mwezi wa 8 amenisemesha. Naomba tu watu wa kanisa la kwa Gwajima, naomba tu mnisikize vizuri, lakini pia hata mtumishi wa Mungu huyu Askofu Gwajima pia unisikize vizuri, na wewe ambaye utapata hii video, naomba tu umpelekee huyu baba huyu mtumishi. Kuna kitu nitakiongea hapa cha kimungu. Sisi watumishi wa Mungu na tunafanya kazi ya Mungu kulingana na Mungu anavyotuongoza. Hatufanyi kazi ya Mungu kwa akili zetu. Najua kabisa hata na yeye huyu ndugu yetu naye pia anajua hili. Kwa hiyo naomba tu nitazungumza na pia nitafafanua vizuri, lakini pia mtu yoyote ambaye nimewahi kumtolea unabii au ambaye nitampa unabii pia unisikilize. Kuna hiki kitu nitafundisha ulimwengu wa unabii, watu hawaelewi vitu. Na pia niseme maandiko yako wazi, nasema hivi, chuma hunoa chuma. Yaani watumishi wa Mungu huwa tuna kawaida ya kunoana sisi kwa sisi. Kiongozi hunolewa na kiongozi. Nanisikia vizuri eh? Kwa hiyo naomba tumseme kwamba hapa ni chuma ambacho kinanoa chuma. Mimi kwa Gwajima ni mtu mdogo sana, haijalishi Mungu ameniheshimisha kwa viwango gani, lakini ni mdogo. Kwa hiyo naomba tu nizungumze vizuri sasa, alafu mwishoni nitamalizia na watu wa comedian hapa Tanzania, alafu tutakuja hapa kwa unabii wa mtu mmoja mmoja. Bwana asifiwe sana. Naomba nianze kwanza na kufundisha kidogo hapa, alafu wakati nafundisha ndo nitayaongea huko kundani sasa, tena kwa uwazi kabisa, sitaweka fumbo hata moja, ili Wakristo waelewe mambo ya unabii haya. Naomba tusome kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 5 hadi wa 8. Huu mstari nausoma mara nyingi sana. Hebu naomba unisomee, hebu anzia mstari wa 5.
Bwana akashuka katika nguzo ya wingu,
Anasema Bwana akashuka, sawa sawa, eh? Sio Mungu, anasema Bwana akashuka katika nguzo ya nini? Ya wingu. Naomba tu kila mmoja hapa unisikize vizuri hapa mbele, kila mmoja hapa msikize vizuri hapa eh?
Akasimama pale mlangoni pa hema,
Akasimama pale mlangoni pa hema, huyu Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, alafu akaenda mahali akasimama mlangoni pa hema, akasemaje?
akawaita Haruni na Miriam,
Akamwita Haruni na Miriamu. Kumbuka huyu Haruni na Miriamu walimuongea vibaya Musa kwamba Musa, kwa nini umeoa Mkushi? Kwa nini umeoa Mwafrika, mtu mweusi? Kwa hiyo Mungu akasikia kule akakasirika, ndio Bwana akashuka, yaani Mungu akatuma mamlaka yake ikashuka, alafu ikamwita Haruni na Miriamu akamwambia tokeni nje. Endelea kusoma.
Nao wakatoka nje wote wawili.
Wakatoka nje wote wawili, ehe.
Kisha akawaambia,
Kisha akawaambia huyo Bwana anamwambia sasa Haruni na Miriamu dada yake ndugu yake yule. Endelea.
"Sikizeni basi maneno yangu.
Sikizeni maneno yangu,
Akiwapo nabii kati yenu,
akiwapo nabii kati yenu,
mimi Bwana nitajifunua
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
katika maono, Nitasema naye katika ndoto.
Nitasema naye katika ndoto.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Ndiyo, Ndiyo,
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo,
midomo kwa midomo, waziwazi.
Maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona.
Ishia hapo hapo. Naomba tu hapa sasa mnisikilize, haya ni maandiko. Naomba tu ndugu yangu, baba yangu, Askofu Gwajima, unisikie tu kwa moyo tu wa unyenyekevu na upole, unisikilize tu kwenye hiki. Najua hata haya maandiko unayafahamu, najua unayafahamu, lakini hebu tu niongee tu kama nabii kijana, hebu niongee tu ulimwengu wa unabii. Nikisema ulimwengu, maanake ni vitu vyote vinavyohusiana nini na mambo ya unabii, vyote. Kwa hivi vitu tukivielewa, kuna jinsi utatembea kulingana na unabii unavyosema. Unabii una kawaida ya kutenguliwa, na mwenye kutengua unabii ni wawili, aidha Mungu au muhusika. Narudia tena, unabii unaweza kutenguliwa na mtengua unabii huwa ni muhusika au Mungu, hakuna mwingine. Hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kutengua unabii wako, hayupo. Ni wewe mwenyewe utengue au atengue nani? Atengue Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo katika mambo ya kinabii, mambo yanayohusiana na unabii, anasema cha kwanza kuna Bwana. Bwana maana yake ni mamlaka za Mungu. Wale wamama ambao mmeolewa, mume wako unamuita Bwana, si ndio? Kwa sababu gani? Ni wewe upo chini ya mamlaka zake, yani unamtii mume wako, unafuata kama anavyosema. Wale ambao pia mpo katika vyombo vya usalama, Bwana ni mkuu wako ambaye anakupa mamlaka, au anakupa order, fanya hiki, fanya kile, fanya kile. Anaitwa nani? Bwana. Yesu naye ni Bwana nini? Wa kanisa. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo katika mambo ya unabii, cha kwanza kuna Bwana, kuna Bwana. Alafu cha pili kuna nani? Kuna mtu anaitwa nani? Nabii. Kwa hiyo Mungu akitaka kuja hapa duniani anatuma mamlaka zake Bwana. Hizi mamlaka zinapitia wapi? Kwa mtu. Huyo mtu ni nani? Nabii. Kwa hiyo nabii akija sasa, ataanza kusema na wewe, ataanza kuwasiliana sasa na wewe kwamba Mungu ananiambia moja, mbili, tatu. Nasikia vizuri eh? Wewe mpokea unabii, kwa sababu unabii umekuja na mtu ambaye ni nabii, ili wewe uthibitishe. Nasema kwenye ile Mambo ya Nyakati 20:20 anasema mwaminini Mungu mpate kuthibitika, mwamini manabii alafu mtafanyaje? Mtafanikiwa. Kwa hiyo wewe, cha kwanza unabii umekuja ili wewe ujiridhishe, unamuuliza nani? Huyu Bwana. Sasa hivi Bwana, huu nabii aliyotoa huyu mtumishi Stephen Jacob ni wewe umempa au ni akili zake? Hivi huu unabii ambao nimepokea labda kwa Uebert Angel, sawa eh? Je, Mungu ni wewe au ni akili zake? Anaelewa vizuri eh? Sasa ukimuuliza Bwana, Bwana atakujibu sasa, atakwambia yes, ndiyo. Kwa hiyo mfate, utafanikiwa katika njia yako, bila kuangalia huyu nabii ni kijana, ni mzee, ni mtu wa makamu, bila kujali huyu nabii ni kiongozi ama sio kiongozi. Nasikia vizuri eh? Kuna kitu hapa nataka nikiongee, maana Mungu amenisemesha usiku na sasa nikisema hichi kitu sikisemi, lakini naona kinanitafuna tu, kinanitafuna tu, alafu Mungu ananitokea ananiambia mambo yako yanaharibika tu. Ah ah, unasema hapana, ah ah, naenda kusema tu kama ilivyo. Sasa wale ambao okay, nafikiri hapa watu ambao mmesoma mambo ya IT au ambao mpo katika mambo ya jeshi na polisi hapa mtaelewa vizuri, lakini hata wewe utanielewa, maana kuna jinsi nitaongea. Bwana anaposhuka au mamlaka yoyote inatengenezwa na vitu viwili. Kwa lugha ya wenzetu ya Kiingereza tunasema code and command. Code and command. Kwa Kiswahili utaratibu na amri au agizo na nini na shuruti.
Nasikia vizuri eh? Bwana akinishukia mimi, sawa eh? Cha kwanza kabisa atanipa agizo, alafu ataweka nini? Shuruti. Sawa sawa eh? Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza nitapewa kodi, nitapewa na nini na komandi. Sawa sawa. Kama Mungu ameniambia nije nimwambie labda dada yangu hapa Sara kwamba mwakani Bwana atakuinua, si ndio? Sara anatakiwa ashike agizo, alafu Mungu ataweka shuruti, mazingira yote aseme ndio kwa Sara. Ndivyo inavyokuwa. Nitarudia tena, Bwana akisema hivi na kuinua mwaka huu, sawa eh? Ambacho Mungu anafanya mazingira yote anayashurutisha, yani anayalazimisha yaseme ndiyo, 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 ndiyo. Atakayeinuka anazimwa. Kwa sababu gani? Ili huyu ambaye anaagizwa afanikiwe. Nini kinatokea sasa hivi hapa kwa Gwajima? Mungu amesha shuruti kila kitu, kila kitu, lakini yeye yuko wapi? Ameacha agizo. Unabii anautengua mwenyewe. Mnanisikia vizuri kabisa? Mimi nilisema mimi nasema kwa sababu mtu anakosea huyu, hata nizungumze kwa sababu unabii anatengua mwenyewe huu unabii. Bwana alimsemesha nyewe kabisa, mnakumbuka, si ndio? Niliongea 2000 na ngapi kule, kasema hivi uchaguzi ujao ni nani? Ni mama yetu Mama Samia na nani? Na Gwajima, si ndio? Kasema Gwajima atakuwa wapi? Upinzani, si ndio? Chadema. Hebu leo niambie, Mungu ameshashuruti kila kitu, hata tunapoongea leo hii hapa upinzani hamna mtu, si ndio? Hakuna mtu. Huyo mtu ni Gwajima, yuko wapi? Mpaka juzi nasikia anasema mimi bado niko CCM, amebaki kule, anatengua mwenyewe unabii. Tunaelewa vizuri eh? Ni mzee wangu huyu, lakini anakosea. Hata juzi hapo mlisikia hapa ACT wamemuona nani yule, nani yule mpira, ndio yeye ameanza kuwa na nguvu. Mungu amemshurutisha akamtoa kwamba asiendelee, kwa sababu nafasi ile ni ya Gwajima. Yuko wapi leo hii sasa? Yuko wapi? Kila kitu kimenyamaza, kila kitu kimequiet, kila kitu. Angalieni leo hii kampeni zimeanza kama hakuna kitu, si ndio? Kwa sababu gani? Mpinzani yule hayupo, hayupo. Na kabisa nilisema mwaka jana mama atashinda kwa kishindo. Kwa sababu gani? Huyu anaambiwa achukue watoto, hachukui. Mimi nasema ili Mungu asije akanipiga. Nazungumza jamani, haya mambo hata kwa macho ya nyama, hata kwa mtu asiyejua, kwani hamuoni? Kila kitu kimenyamaza, kila kitu. Haya, hebu niongee vizuri, baba yangu, utanielewa tu. Unisamehe tu na ninavyoongea hivi, kwa sababu naongea kana kwamba nina uchungu, lakini wewe utanielewa tu, utanielewa tu, utanielewa tu. Nilisema barua, acha niseme tu, nilisema barua ya urais anayo nani? Mheshimiwa Mbowe, sawa eh? Atampa nani? Gwajima. Kipindi kile kile kabla ya uchaguzi wa Chadema atakiwa aonaje? Ameshaenda. Nini kimetokea? Hakwenda. Uchaguzi wa chama umekuja, Mbowe chini, si ndio? Ameingia Lissu. Leo kwa Lissu kafungwa. Huwezi kuwalaumu hawa, sababu ule ni mpango wa rohoni kwamba azuiliwe huyu. Naelewa vizuri, unabii ule wote unaharibika, unaharibika kuanzia juu mpaka chini, unaharibika tu, na anayeharibu Gwajima mwenyewe mwenyewe tu, wala sio CCM wala sio sijui mahakama, hakuna. Mi nasema, maana mimi tena leo nasema mimi ndio nabii wa Mungu niliyobaki hapa Tanzania kuongea ukweli na kunyoosha peke yangu. Hawa wengine wote wanapindapinda, mimi kabisa nanyoosha hivi, anaharibu mwenyewe. Yaani sana na yai ambalo kuku analitamia alafu analiacha linakuwa visa. Unabii wote ule sasa hivi unaharibika hivi. Nini matokeo yake sasa? Wale ambao sasa ilikuwa Bwana awainue wanaingia wapi? Kwenye mateso. Yule tembo anaamka sasa, na anaamka kweli. Oh, ndio Watu wa Gwajima wale leo hii wanateseka kwa sababu gani? Baba kaacha unabii tangu mwanzo. Ai, Bwana asifiwe sana. Sasa juzi tarehe 28 usiku nikawa nalia kweli, yani kwenye maono yale, kana kwamba naugua nalia kweli yani. Naambia Mungu, ni nini hiki? Ni nini hiki? Nikaona ananitokea Gwajima kwenye maono, ananitokea ananiambia, mwanangu, bado kuna matukio mengine, ananiambia kwenye maono yale. Nikamuitikia kule, nikamwambia sawa, lakini moyo ufanyaje? Umekufa, moyo umekufa, sababu najua tayari, yani jamani, kama ni mpira dakika 90 imeshaisha, tuko dakika za nyongeza tu. Yaani nasema hivi, katika ulimwengu wa roho Mama Samia ameshashinda kwa asilimia 99, 99, bado hii moja tu ambayo ni ya Mungu. Lakini kwa sababu gani? Hana mpinzani. Sisemi kwamba eti huyu mama hafai au mimi siongei hayo, mimi naongelea mambo ya rohoni kwamba Bwana alimpa huyu jamaa, alimpa, lakini hakufuata unabii, hakufuata Mungu anamwambia nini, hakufuata agizo, komandi ya Mungu hakufuata, hakufuata komandi hii. Mungu tayari, okay, sorry, hakufuata agizo, kodi, sababu Mungu tayari ameshurutisha, ameshurutisha, ameshika huku, sijui naamka, fungwa, zuiwa kule, anataka kuamka, sijui Lissu awe rais, kamatwa ndani, anakuja sijui huyu anaamka mwingine huko, anaamka sijui Polepole aanzishe huko, funga kila mahali, njia ni nyeupe kama ni mpira, yani ni mtu anabaki na kipa alafu anapiga hola pembeni huku. Ndio nani wa kulaumiwa hapo? Mtoa unabii mimi? Hapana, hakuna unabii nimewahi kutoa alafu usiwe. Aidha muhusika mwenyewe atengue huo unabii, atengue mwenyewe, atengue mwenyewe. Kuna habari ya nabii kijana ipo kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Naomba tu hii wewe mwenyewe utaisoma. Huyu nabii kijana Mungu alimuita akamwambia aende akashughulikie zile madhabahu ya yule mfalme. Okay, hebu tusome kidogo hapa Wafalme wa Kwanza sura ya 13 eh, mstari kuanzia mstari wa nane asema mtu wa Mungu akamwambia mfalme, hebu soma kama upata wa nane mpaka wa tisa, ndio hebu soma.
Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako,
Ehe, ujaponipa nusu ya nyumba yako
sitaingia pamoja nawe,
sitaingia pamoja nawe.
wala sitachukua chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi.
Mhm. Ndiyo, ndiyo. Mhm. Ehe. Ishia topo hapo. Huyu amepewa kijana huyu nabii kijana kapewa agizo na Mungu, kapewa kodi na Mungu kwamba nakutuma wewe sasa, nenda kule, lakini usile cha mtu, usinywe cha mtu, usilale kwa mtu, wala njia uliyojia usirudie. Umeona eh? Nabii huyu akawa na nguvu sana. Umeona eh? Ni Mungu ampa unabii, akaenda kule kweli na kabisa, akavunja ile madhabahu kabisa, ikapasuka. Mfalme akasema kamateni huyu, ule mkono fanyaje, ukavunjika. Akaomba mfalme akaomba, naomba tu basi ambie Mungu wako huu mkono arudishie. Nabii akaomba mkono ukarudi, alafu akaondoka. Akatokea nabii mzee akamwambia, hata mimi Mungu ameniambia kwamba twende kwangu ule unywe, fanyaje, ulale. Kwa sababu alikuwa ni nabii mzee, akamtii, akaacha ile nani la Mungu. Nini imetokea? Nabii kijana yule katengua nabii mwenyewe, hakufuata kile ambacho Mungu amemwambia kwamba usile, usiwe, usilale kwa mtu, yaani mtu yoyote. Akadanganywa, akaenda akala, Akanywa, akalala. Asubuhi yake anaondoka, anaondoka. Njiani akaja simba akamrarua, akafa. Kwa sababu gani? Katengua mwenyewe. Sasa nini ambacho hapo kinatokea? Gwajima anatengua unabii wake mwenyewe mwenyewe, na ninavyoongea sasa hivi hapa ameshatengua kwa 99% kabisa, nakwambia 99% ametengua tayari, imebakia moja tu, moja tu, moja tu, ambayo ile moja ni ya Mungu basi. Naelewa vizuri eh? Mimi ni mtumishi wa Mungu na nayasema maneno ya Mungu kwa mtu yoyote. Ah, mimi hata sijui hata niombeje tena kabisa, sijui hata niombeje yani si Ebana, ukimwacha huyu nabii kijana, hata Musa kwani ilikuwaje? Anaambiwa chukua hawa wana wa Israeli wapeleke wapi? Kanani. Ikawaje? Kabisa, wameingia pale jangwani, badala ya sauti ya Mungu anasikiliza watu. Kanani akaona ile pale, akaja Joshua akaingia yeye akapeleka watu kule Kanani kule. Ndicho ambacho naona hapa kienda kutokea. Kuna mtu mwingine ataamka, kuna mtu mwingine ataamka, kuna mtu mwingine ataamka. Sijaonyeshwa sura wala sijajua, lakini ukifuata huu mlolongo huu, kuna mtu mwingine atafanyaje? Ata rise up, ataamka. Kama hii 1% iliyobakia hataitumia, kuna mtu mwingine, Mungu atainua mtu mwingine. Na kabisa leo, hebu tu leo nifungue bracket tu ili pia Watanzania waweze kuelewa na hata pia wale ambao wanaangalia waweze kuelewa. Hata pia rais wetu wa nchi huyu mama yetu Mama Samia, kwa nini yeye amepitia wakati mgumu? Kwa sababu gani? Nakumbuka elfu mbili na ngapi na 23 nilisema hivi, mama ainue nini watoto, ainue watoto, yaani ainue watu wenye, yaani ainue watumishi wa Mungu wa kweli, si awainue labda atoe sadaka kwao. Hapana, awape nafasi za uongozi, yaani mchungaji fulani labda awe mkuu wa mkoa au awe mkuu wa wilaya au awe hivyo. Hawa watu leo hii wangemsaidia, alafu Gwajima asingepokea sasa hivi hapa, angepokea ngapi? 30 kule. Kwa sababu gani? Tayari kuna watumishi wa Mungu. Mama yetu naye huyu, mama yetu huu nabii naye hakuchukua. Nafikiri kama ilieleweka, lakini basi ilieleweka vibaya, akaanza tu ziara za makanisa zile zile, lakini lengo lilikuwa ainue watoto aweke haya mambo haya, hizi vurugu hizi kabisa zisinge kuwepo, maana tayari kuna watu ambao wana uwezo kukaa rohoni wakatamka maneno ya roho, vurugu hizi kabisa zisiwepo. Jamani, sisi watumishi wa Mungu katika nchi ni watu wadogo sana, lakini tuna uwezo wa kubadilisha upepo kabisa, ukachange ukawa mwingine. Kwa hiyo mimi yale kabisa niliyaona kule kama mshauri mama yako ainue nini watoto, na kweli nilishauri, lakini nafikiri haikueleweka vizuri. Hata pia juzi ilivyotokea vile ilivyotekwa vile juzi, pia niliwaambia wale jamaa kwamba pia mkamwambie pia mama kwamba akainua watoto, ingawa kwa sasa ni too late, lakini tu fanyaje, ainue tu, inaweza ikamsaidia kwa sehemu, ainue tu. Niliwaambia wale jamaa kule, ainue tu, ainue tu, ingawa ndio ni too late, lakini kwa sehemu fulani itamsaidia. Niliwaambia wale jamaa kule, na nisikia vizuri, na sio kama nilikuwa nawaambia eti nilikuwa naongea hivi, nilikuwa nawaambia kwa uchungu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haya ninayosema leo hapa, hata wewe umekuja hapa unaweza ukashangaa ya Gwajima na wewe ukawa kama yeye hivi hivi. Nakupa unabii hapa, haufati agizo. Mungu anazima huku na huku, uende, haupo, haupo.
Hey. Hata juzi hapa nikaa naongea na nafikiri na mama, sijui, nafikiri ni wewe ulikuwa unaongea. Kaongea kaambia mtu fulani mafanikio yake naona yameshakuja tayari, lakini hayupo, hayupo, hayupo. Sisemi hayupo, lakini sasa unakumbuka eh? Eh, huyu mtu nimeomba naye sana, nikamwambia tulia mikononi mwa Bwana, mafanikio yako yanakuja, na kabisa yamekuja haya hapa, hayupo kwenye agizo, hayupo. Unabii karibu mwenyewe, kesho atanifuata mtumishi unabii haukutimia. Wakati unabii unatimia, wewe haupo nini kwenye agizo, haupo. Sitaki kusema ni nini, sababu najua wengi wenu hapa mtaelewa, na mimi sitaki muelewe, na sitaki mjue. Haleluya, ndio. Eh, Bwana asifiwe sana. Okay, jambo la pili, jambo la pili, baba yangu huyu Gwajima kama alikuwa ana haniamini, si ndio? Eh? Angemuuliza Mungu, si ndio? Mungu angemwambia, je, asemayo huyu mwanangu Yakobo Mungu ni ya kweli? Bwana ni kweli? Hata mimi jamani, mimi kuna mtu aliongea, mtu mdogo sana kwenye mtandao. Umeona leo hapo sina pete, si ndio? Kuna mtu aliniambia kabisa, mtumishi, mimi ni mtu mdogo sana Tanzania, mdogo, na wewe kwangu, wewe kwangu, wewe ni mkubwa sana kwangu, lakini naona shida katika pete uliovaa. Eh, kaniambia hiyo pete ndio inakuletea changamoto fulani fulani katika ndoa. Kaambia hebu ngoja, maana alipozungumza ameongea kwa nini? Kwa kodi, na mimi kodi za mbinguni nazijua. Ah, nikamuuliza Mungu, Bwana, hebu niambie huyu alichosema hiki ni kweli? Akaniambia "Eh, ni kweli, msikilize. Ni kweli, msikilize." Ah, nikamwambia, hebu niambie vizuri. Kaniambia moja, mbili, tatu, nne. Saa ile ile sijaangalia chochote, nikavua ile pete tupa huko. Na kuanzia hapo familia yangu fanyaje? Kwa vizuri. Shida iko wapi? Kapete tu. Mimi sijui, lakini kapete tu ndio bwana. Kwa nini? Mimi ni mtumishi wako, lakini mbona familia yangu sielewi? Mbona inanisumbua? Kumbe kapete tu nimekavaa kandoa. Nilifundisha ndoa kwamba haya haya, mvishe mvishe mvishe, haya valishwa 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 valishwa, weka mkono weka mkono, uvae uvae, nikavaa pa, matatizo hayo. Fungua Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, wapi panasema kwamba ndoa ni pete? Hamna, hamna. Nikaanza kuchukua sample watu fulani fulani fulani, watumishi fulani ambao muda wote wana hizi wakoje na wao, nikaona tunafanana. Na mimi sikwambii kwamba eti ukavue pete yako ya ndoa. Ah, mimi huo ni unabii ulikuja kwa ajili yangu mimi, lakini aliyouleta ni mtu mdogo sana, sikumdharau. Kumbe yule mtu mdogo ndio ameniponya huku, mdogo sana, mdogo ni chalii tu kama tu kijana hapa, mdogo sana kimaarifa nimemzidi, upako nimemzidi, maisha kila kitu, lakini kuna kasehemu nateseka. Majibu anayo nani? Huyu kijana. Nikatoka pale, lakini nilishika nini? Agizo. Sijaangalia eti askofu wangu atanisemaje, jamii, sababu naishi mwenyewe na mke wangu pale pale ndani, naishi mwenyewe, kama ni shida zangu mwenyewe. Saa yakiamka hakuna mtu ananisaidia. Sasa wewe nataka wasikilize wapate cha kuongea. Ehe, tumesikia leo tumesikia leo cha mtumishi hicho kimewaka kule. Eh, baadaye wakusaidia sasa kimewaka huko. Eh, mtumishi gani yule? Hebu angalia ndoa yake. Eh, lakini Bwana akatoa majibu. Hata wewe ni hivyo hivyo. Nakupa hapa prophecy. Bwana, wewe shika tu agizo. Una wasiwasi, uulize Mungu. Je, asemayo huyu mtumishi wako Mungu ni ya kweli? Alikwambia ndio, usiangalie huku, usiangalie huku, kamata, nenda. Jamani, Unabii ni kutoa maelekezo. Okay. Kitu ambacho kinazaliwa, unabii kutoka, unatakiwa ushike nini? Nidhamu. Unabii ili utimie, nidhamu. Nidhamu ziko za aina nne. Kuna nidhamu ya kweli au ya imani, ipo kwenye Yohana 8. Nafikiri hii ndio utasoma kwa sababu ya muda. Sura ya 8:31 hadi 32. Nidhamu ya imani. Mimi nina adabu kwa sababu namwamini Mungu. Kuna vitu sifanyi kwa sababu naijua kweli. Mwingine kwenye Luka 22:42 hadi 3 kuna nidhamu ya upendo. Kuna vitu sifanyi kwa sababu nampenda Mungu, hata iweje sifanyi, nampenda nani? Mungu. Kuna vitu sifanyi na hii nidhamu hata penye nyepe mnayo. Kuna vitu hufanyi kwa sababu unampenda mke wako au mume wako, si ndio? Kwa hiyo acha nisifanye tu kwa sababu nampenda mwenza wangu, si ndio? Nidhamu. Kuna nidhamu ya heshima. Kuna vitu siwezi kuongea kwa sababu gani? Namheshimu Mungu. Kuna vitu mimi hapa nilipo piga ua siwezi kuongea ya nchi kwa sababu namheshimu rais, hata iweje ninamheshimu yule mama, hata iwe vipi, mimi namheshimu. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo siwezi kufanya vitu vya ajabu kwa sababu Mungu amenifundisha kuwaheshimu walioko mbele yako. Anasema ziheshimu nini? Mamlaka, si ndio? Eh? Eh. Kwa hiyo hata kama na mambo yangu kuna jinsi nitayapeleka kwa namna ya nini? Heshima. Hata nikuonya na kukemea, nitaonya, nitakemea. Kwa nini? Nidhamu hii, ili weje unabii utimie, wa kwangu au wa kwake. Kuna vitu siwezi ambia mama yangu au baba yangu au mke wangu. Why? Nawaheshimu. Alafu kuna nidhamu ya hofu ipo kwenye Marko 9:5 hadi 7, hofu. Alafu kuna ile nyingine ile ya kuzimu ya uoga, nidhamu ya uoga, ile hapa haipo. Hapa ni kumhofia Mungu tena kwa baraka zake. Nasikia vizuri eh? Kwa hiyo unabii ukitoka, cha kwanza wewe shika nidhamu, chukua ile agizo, alafu shika nini? Nidhamu. Wewe amua, tukiamua kwa sababu umeamini, basi kama umeamini unabii, basi kuwa na nidhamu katika ule unabii kwa ile imani. Kama unaupenda unabii, basi shika nini? Nidhamu. Lugha nyingine ya nidhamu ni utii, yani tii. Wakristo wengi wana hali mbaya za maisha kwa sababu gani? Wamekosa utii tu. Mungu amwambia kitu fulani hivi, hawafanyi, hawafanyi. Watakwambia mtumishi, ndio, ndio, ndio. Akitoka hapo nje mwingine ndio mtu nakuta mwaka wa kwanza maisha yale yale, wa pili yale yale, mwaka wa tano huu vile vile, wa 20 pale pale. Chunguza utii hana kwa Mungu, hana utii kwa Mungu huyu kabisa. Mungu anasema nye, nyamaza ili huyu mtu afanikiwe, lakini hakuna utii. Utii hata kwenye ndoa pia, kaangalie ndoa nyingi ambazo zinavunjika, utaona tu utii, aidha baba au mama, mmoja wapo hana utii au wote hawana utii, wote hawana, yani hawana nidhamu wote, sababu ndoa nini ni nini? Ni nidhamu hii, discipline, nidhamu. Bwana asifiwe sana, haleluya. Cha mwisho ndio hii, nafikiri sasa nitaongea siku nyingine kwa sababu ya muda. La mwisho ndio mawasiliano. Sasa mawasiliano kupitia ufunuo, maono, ndoto na midomo waziwazi. Ukishakuwa na nidhamu kwa Mungu, yani utamsikia Mungu, hata magumu utaelewa. Hebu tu nikuulize, mimi nani amenifundisha mambo ya unabii haya? Chuo gani? Kuna chuo cha unabii hapa Tanzania? Hakuna, hakuna. Nayajuaje? Najitahidi kila siku kwa Mungu, naona nini nidhamu, ili nipate hivi vitu hivi hivi, na ninavielewa. Namshukuru pia Mungu, sasa hivi kuna mahali amenifikisha.
Sio tena mpaka nilale. Sasa hivi ni kuangalia tu hivi na naona vyote vyote vyote, hata kama umetoka jana kuzini jana, niko na hii ngoma hii imetoka jana jana imeanguka hii, najua. Ndio maana watu wengine wanaogopa kuja kanisani kwamba "Ah, wewe njoo." Pengine kuna mmoja ananiambia, mtumishi, naomba nije, lakini naomba tu nije kanisani, alafu naomba pia mengine usiyaseme. Kaambia wewe njoo, kwa sababu lengo ni kutengeneza, si ndio? Ni kweli kuna mengine kweli sitaongea, mimi nitaongea tu yale ambayo yatakusaidia. Yakiwa mengi nitakwambia kubaki ili tuongee chumbani, si ndio? Kwa hiyo pia tusiogope. Kwa hiyo muje tu, mje tu, wala usiogope. Na pia ni vizuri nikaona mambo yako ili nikusaidie. Bwana asifiwe sana. Kuna watu leo ilikuwa ni okay, nimalizie ya mwisho. Watu wa comedian Tanzania, naona usiku wa leo tarehe 30 kuamkia 31 Bwana akaonyesha kwamba hawamachi na Mungu. Yaani kuna jinsi fulani okay. Watu wa comedian msikize vizuri hapa Tanzania, Watanzania wa comedian msikize vizuri hapa, msipomachi na Mungu naona mna drop, mnashuka. Kumachi ni nini? Kufanana eh? Eh, yaani msipoendana na Mungu, nimeona kana kwamba wanafanya comedy kwenye maono kule, kama wanamkufuru Mungu, yaani mizaa ya kimungu. Bwana ananiambia hivi, niwaambie hivi, fanyeni komedi yenu, lakini iwe inamwinua Mungu. Komedi yenu iwe inachochea watu kumpenda Mungu, lakini pia watu kuacha maovu yao. Hicho ikiwa kinyume na hapo, naona comedian na drop wanashuka, mtaita maconcept yale, watu hawatakuja, watakuja, mtaibiwa pesa katika kwenye comedy kabisa, mtashika hela, atakuja mwizi ataiba hizo hela. Utanunua gari litapata mzinga, utapigwa mzinga, utakufa. Ndicho hicho ninachokiona kwa watu wa comedy, kama mfanya mizaa na Mungu. Bwana sio sana. Kwenye hapo nimemaliza, naomba nifanye issue za nabii mara moja, alafu tuingie kwenye maombi. Dada yangu pale, nafikiri baadaye utabaki sawa eh? Lakini naona eh, naona no, okay, katika roho naona kuna rafiki yako, huyo rafiki naona anatembea na mume wa mtu, rafiki yako wa kike. Bwana ameonyesha hivi kwamba anatembea na mume wa mtu, alafu bahati mbaya sana huyo mume wa mtu ambaye anatembea naye, mke wake ni mcha Mungu, yaani anamjua Mungu, huwa anamliaga Mungu kwenye mambo yake. Mke wake hajui. Unasikia vizuri eh? Kwa hiyo utaangalia kwa marafiki zako utaangalia. Alafu naona baada ya hapo huyo mama huyo rafiki yako wa kike atakuja kufa, alafu ile laana itahamia na wewe kwako sasa, kwa sababu kana kwamba wewe unapoona rohoni, kana kwamba wewe umeyaona alafu haumuoni, au wewe umeyatambua lakini haumuoni, yani haumuoni. Unasikia vizuri eh? Mbona umecheka? Haleluya, ni kweli eh? Yes. Kwa hiyo umwambie aache mara moja, kifo kipo mbele yake, kifo kipo mbele, atakufa, atadedi. Kwa hiyo wewe kanawe nini mikono, sawa eh? Mwambie Bwana, mwambie tu aisee, leo nimeenda kule kanisani, mtumishi ameniambia hivi na hivi na hivi, utakufa, acha. Sasa unaweza ukaona Mungu ananifunulia mambo ya huyu. Lakini pia kuna binti mmoja naye alikuja hapa na wale wazee wa siku ile hapo. Sasa ndio shida hiyo, naambia watu njooni kanisa, mje.
Hayupo tena, wala siku ile wale niliombea mtoto wao hapa wa huku Njiro, binti yao, na yeye pia ana kesi hiyo hiyo, ana kesi hiyo, ingawa yeye bado hajaolewa yule binti, ana kesi hiyo hiyo. Sasa leo atakuwaje hapa ni na kabisa nilisema nikasema aje leo. Baadaye mtu ukimkata anasema mtumishi na roho mbaya, si ndio? Mwambia kwa sababu ile siku sikumuona vizuri. Kuna vitu hapa kwako nitaviona, vingine inabidi kwanza nithibitishe kwa Mungu kwamba Bwana, hiki ambacho nimeona kwa huyu mtu unasemaje? Hebu niambie vizuri. Sasa yeye kwani nimeona, lakini sikupata uthibitisho mzuri. Oh, yule binti naona kwenye naona atakuja apate ujauzito alafu aje atoe, yaani atatoa kama tatu hiyo mfululizo, kama tatu hiyo mfululizo, alafu atakuwa na shida ya uzazi, alafu atakuja kuolewa na mtu fulani. Yani angekuwa hapa mambo ya tungefuta hapa, maana unabii sio maombi, unabii ni majibu ya maombi yako. Yaani wewe unapoomba sawa, majibu ndio mimi Mungu ananiambia nije nikwambie, yaani majibu ya maombi yako ndio nakupa hapa sasa, majibu ndio haya. Hayupo. Bwana asifiwe sana, haleluya. Haya, kuna mwingine nao mliniambia, si ndio? Eh? Kama kuna mchungaji sio alikuja hapa asubuhi, hakuja leo. Sasa ona sasa hivi saa 9:30 hivi. Yaani vile mmeniambia tu vile mmeniambia tayari, nikaambiwa huyu pastor ni hiki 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 na hiki, maana yeye kaambiwa na Mungu aje hapa, si ndio? Eh, yaani amemwambia mchungaji kwamba Mungu ameniambia nije hapa. Huyu akanipigia simu, niko kule kwangu, kuna mchungaji amekuja hapa amesema Bwana anafanyaje? Amwambie aje hapa. Saa ile ile ikaja ujumbe kwamba ni hiki ni hiki na hiki. Umeona Kristo hao wale walivyo. Wewe usiwe hivyo kwa damu ya Yesu. Wewe usiwe hivyo kwa damu ya Yesu.
Amen.
Alitakiwa kule aache mtu kule aendelee, alitakiwa kule aache mchungaji msaidizi kule aendelee, aje hapa sasa. Eh, si siku moja tu, eh, siku moja tu. Sasa akija tena mimi nitamfukuza, maana nitamtimua, maana huu ni mzaha kwenye mambo ya nini ya Mungu.
Yeye mwenyewe ndio kasema nimeambiwa na Mungu nije hapa.
Eh, na kabisa Bwana kabisa ameonyesha kuhusu habari ya wito wake, wito, maana ana shida kwenye wito, wito, na kabisa Mungu ameniambia afanye nini. Bwana asifiwe sana. Niwaambie pia watu wa mtandao, wale ambao pia mnakuja hapa au pia mnanisikiliza, nikwambia kitu, yaani nikuombe usinione mimi, mimi ni chombo tu, mimi ni chombo tu. Watu wanaona mimi, wanaona mimi, mimi chombo tu. Na mimi hapa siongei ya kwangu, naongea kile ambacho nakiona kwako, yaani nakuona hivi. Hata huyu kijana huyu ambaye nafikiri leo ni mara ya tatu anakuja hapo huyu, naona katika roho tayari anafunguka huyu. Muda sio mrefu tunaona mambo inakubali. Nimeona kwamba tayari anaachiwa, roho hiyo anaachiwa, anaachiwa. Yaani kuna saa mambo itaanza kukubali, hutaamini. Yaani vitu vitaanza kwenda. Muonyeshe hivi kweli ni, lakini ndio Mungu sasa huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Oh, we. Naona utumishi huyu ndugu hapo ulokunja hivi. Mungu hajanifunulia ni wapi, lakini naona kuna kama utumishi upo ndani yako. Hebu njoo, njoo tu.
Naishi wapi?
Naishi hapa hapa.
Hapa Kamrombo.
Yes.
Aha. Una familia?
Mke wangu
Ah, ah,
White hapa. Ila nafanya kazi huko kuna hiyo Nyamongo mkoa wa Mara.
ah, ah. Rudi. Rudi, wewe utabaki baadaye, utabaki, rudi. Rudi, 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 rudi. Sawa. Sawa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine kabisa nimewaandika hapa, Mungu amenisemesha usiku. Kuna yule mama mwingine yule ambaye nilimwambia awe mwalimu mkuu, unakumbuka eh? Eh, yule naye pia nimemuonyeshwa wa Tanzania, naye nimemuonyesha tena kabisa, nimeandika hapa ili nisije nikasahau. Haya, niseme tu hapa ili akiona kule aweze kuelewa. Sawa. Mungu ameniambia kwamba kwenye changamoto ambazo na ziko mbele yako, ameniambia kwamba hamna pepo wala hamna shetani wala hamna kuzimu. Ni kweli kabisa una kiu ya kuomba Mungu atende, lakini Bwana ameniambia hamna kizuizi cha kuzimu, ila ufate kile ambacho Mungu anakuambia, maelekezo basi, hicho tu. Ingekuwa hapa mengine nafikiri ningeongea kwa sababu hayuko. Basi sasa, naomba uje sasa, naomba uje, naomba uje, njoo na zile picha ambazo nilikwambia uje hapo unionyeshe. Harakisha kidogo muda. Haya, nyingine ndio hii, huyu ndio wewe. Eh, ngoja kwanza. Mm. Babake yuko hai, yuko hai. Naona kifo cha baba yake, baba yake. Yes, ndio. Si ndio huyu? Yes, ndio yeye.
Eh, mm.
Mm. Naona kifo cha baba yake, baba yake, baba yake. Mama yuko naye yuko hai pia.
Eh.
Yes, ndio, ndio haya haya. Alafu mama yake naona eh, ninaona mama yake akiwa na tabia za vijana. Ni kweli, tabia za vijana hivi, lakini watu si watulie. Haleluya, ndio. Lakini pia huyo mama yake naona kuna namna anadhulumiwa alivyokuwa navyo. Kama ana kiwanja atadhulumiwa, kama ana nyumba naona atadhulumiwa, kama ana biashara naona yaani naona dhulma tu, dhulma, dhulma.
Na hasa kwenye maeneo, ingawa akikaa imara hatadhulumiwa. Yaani naona akikaa imara hatadhulumiwa. Alafu alafu hii roho ambayo tulizungumza juzi ametoka baba yake.
Mtumishi, ni kweli.
Mm, ametoka baba yake. Mimi sibatishi hapa, yaani naona vya huko vya yaani naona huko rohoni, sio mpaka nilale. Ah ah, ndicho ninachokiona. Nafikiria hapa nakusaidiaje, yaani nafikiria hapa nawaza nakusaidiaje. Maana kuna kitu nitakwambia, naona hutakubali kwa sababu ya maisha, hutakubali, ni kigumu sana, lakini naona hutakubali. Umehisi eh? Nini nitakwambia? Umehisi eh? Yes, ndio jibu hilo, ndio jibu hilo, ndio jibu. Yes. Hii kitu haitoki. Ah, usilie. Ndio maana umekuja hapa utafuta msaada wa Mungu. Mm. Mm. Bwana asifiwe sana. Eh, anapambana anapambana, lakini shida ipo kwenye familia huko, baba huyu alishawahi kuishi Dar es Salaam. Ambacho naona hapa kinachoweza kukusaidia kama tu paracetamol, yani kutuliza maumivu, Mungu atampa tu safari safari.
Mtumishi, nikimleta hapa nje
Kama ataweza kuja ni sawa, kama ataweza kuja ni sawa, lakini mimi nakwambia wewe hapa, nafikiri huku hujamchukua eh? Eh, sawa. Unanisikia? Njia ziko mbili, njia ya yeye kubadili yani, njia ya yeye kuondoa hii changamoto, sawa eh? Ni kwamba anatakiwa atoke kule, hiyo atoke kule, sawa eh? Atoke kule, na njia ya kuwa na unafuu ni Mungu tu atampa safari, na hasa naona Dar es Salaam, naona da mwake iko huko eh? Naona da da, alafu wewe ndio unakuwa na nafuu, nafuu ya maisha, nafuu, yani akiwa mbali ndio wewe unaishi vizuri vizuri, nafuu na yani hivyo, una relax, unalea watoto vizuri hivyo. Akirudi anakuwa mwema mwema mwema, baada ya miezi kadhaa yale yale. Okay, kama umesema unaweza ukamwambia akaja, mkaja ni sawa sawa eh? Mm. Bwana asifiwe sana. Haya, hebu niangalie nyingine, hebu fungua niangalie picha nyingine na nione. Mm.
Kuna kitu nakiona lakini sikioni vizuri. Kuna kitu nakiona lakini sikioni vizuri. Haya, uendelee kuja, sawa? Eh? Hebu nikuombee tu, shika, nikuombee tu, mengine nafikiri tutashughulikia. Wewe usiogope, Bwana atakutendea. Sogea hapa mbele, funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba neema yako juu ya mama huyu katika jina la Yesu Kristo, neema ya wokovu yeye na familia yake. Bwana, naomba neema, naomba neema Bwana Yesu, neema ya wokovu. Wewe unaokoa kwa neema, nami naomba neema ya wokovu, neema ya wokovu, neema ya mabadiliko, ya kubadilika katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba njoo na mtoto mdogo yule wa kike, njoo, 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 njoo kuombea na wewe usije uka. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Funga macho. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naondoa roho za kurithi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndiyo, ndiyo, naiondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Kurithi, kurithi katika familia, katika baba na mama, naiondoa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Katika bibi naondoa, naiondoa, naondoa, naondoa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndiyo. Eh, huyu mtoto naona katika ukubwa wake, naona anakuja kumiliki magenge. Unajua magenge yale, unafahamu kule Mexico magenge yale, mtu anakuwa na genge, yani mtu anakuwa na ana geng, magenge fulani ya wahuni kwamba anaweza akatuma watu wakaenda kufanya tukio. Naona kwa huyu mtoto mm. Yani anakuja kuwa super power, yani ni ile kusema eh, anakuwa mwanamke wa nini ambaye yuko ana power, ana nguvu, lakini sasa hiyo nguvu sio nguvu ya za kisheria hizi. Naona magenge, yani magenge, anamiliki magenge, mambo yale ya ma drug dealer yale, ana, anauza, anakuwa na hela nyingi sana, nyingi sana, lakini sasa naona hizo kwa huyu. Hilo shindo kwa jina la Yesu, shindo kwa jina la Yesu, shindo kwa jina la Yesu. Huyu mtoto anatakiwa akule kanisani. Umesikia mama eh? Jitahidi sana mtoto akule kanisani huyu. Anasema kwenye Isaya 46 mstari wa 9 na 10, anasema mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Anasema mimi ni Mungu ambaye nakutangazia mwisho wako tangu. Kwa hiyo mimi nayaona kule mbele, nayaona leo, ili sasa wewe uyarekebishe, asije kaenda huko. Namfahamu mama yake Maria anaitwa Ana. Maria mama wa Yesu, mama yake anaitwa Ana. Ana alikuwa hazai, akaambiwa utazaa mtoto wa kike alafu atakuja kumzaa eh, Mwokozi. Ambacho yule mama alifanya, alimchukua mwanae akampeleka wapi? Kanisani. Huyo Ana. Baadaye akaja akamzaa Maria. Maria naye akawa wapi? Kanisani. Ili nini? Kuzuia uharibifu. Sasa naona huyu akikosa tu uwepo wa Mungu ni mtu mwenye nguvu. Yaani usikaone hivi, hebu njoo panda hapa juu. Usimuone hivi anatembea hivi. Twende tutembee. Usimuone hivi. Usimuone hivi. Akifikisha miaka 25 ni mwingine.
Ni mwingine, yaani ni mwingine. Lakini sasa inategemea nini? Mama yake sasa amweke kanisani, anakuwa mwingine mtoto, atatusumbua hapa nchini, atatusumbua, atatusumbua kwa jina la Yesu. Usitusumbue kwa jina la Yesu. Sawa, tunaongea hapa tunacheka, lakini akikosa uangalizi wa kitumishi tutaona. Hebu nipe mafuta nimpake kwanza hapa. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa jina la Yesu naifuta hiyo roho kwa damu ya Yesu, naifuta kwa jina la Yesu. Njoo hapa sasa, teremka, teremka, aniangalie huko. Naifuta hiyo roho kwa jina la Yesu, naifuta hiyo roho kwa jina la Yesu, naifuta kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nabadilisha maisha yako ya mbeleni, nayabadilisha katika jina la Yesu, ukawe mtu mpya, ukawe mtu mpya. Bwana, nami siku ya leo nainua watu wa Mungu wakuzingire kaskazini, kusini, magharibi, wakuzingire, wakuzingire, wakuzingire kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kakae tu. Amina. Haya, nataka tuingie tu kwenye maombi. Acha tu nikuombea hapa, njoo tu, njoo tu nikuombee, alafu baadaye tutazungumza. Nikuombee tu, nikuombee tu, ingawa naona umemiss nini, umemiss nini, nasema nini? Ngoja nikae hapa. Umemiss nini? Nasema ile destiny, destiny, naelewa. Yes, wewe umemiss hatima. Hatima yako sio huko uliko. Yaani mimi kuangalia rohoni naona utumishi, kweli naona utumishi, ila umemesa, umeenda, yani umeenda kwingine kabisa. Wewe unatakiwa uwe na unafahamu wale jamaa wenye makabaka, wenye makabaka, unatakiwa uwe huko, unatakiwa uwe huko tena. Mengine nisiyazungumze hapa, lakini naona utumishi tu, utumishi wa kimamlaka serikali, naona hicho. Sijui nani alikushauri au sijui nini kilitokea. Mimi nitakuombea neema, si ndio? Eh, Mungu akusaidie tu. Mm. Haya, mengine acha niishie tu hapa, nikuombee tu neema. Nafikiri mengine tutakuwa tuna eh, as long tu uko around, siku ukija Arusha hakikisha unakanyaga hapo. Kuna mengine nitayaona tunakwambia pia kurekebisha. Sogea, gusa hapa. Ah, na miguu tu. No, no, no. Ngoja kuonyesha mchungaji. Eh, hivyo eh. Yote miwili tu. Kugusa hapo manake kwamba tunaweka connection na mimi hapa juu. Funga macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya Sudi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Masha kanto yanda rabasika yema ndarabasaya Katika jina la Yesu Kristo. Ndio naona kuonewa yama shantorianda rabasika, ndio masha kantorianda rabasika randa rabasika yema torianda rabasika. Nataka uwe na misimamo, uwe na misimamo. Nasikia Roho wa Mungu ananiambia nikwambie uwe na misimamo kwenye maeneo ya kazi, kana kwamba uko laini sana, yani unalegeza sana, lugha ya mtaani, unalegeza sana, unaachia sana. Naona hicho kitu unatakiwa, hebu naongea lugha ya mtaani ili unaelewe, unatakiwa ukaze, yani watu ambao uko nao weka misimamo. Nasikia Roho ananiambia misimamo, umelegeza misimamo, umelegeza. Hicho ndio ambacho kinakusumbua sumbua, kinakuletea shida. Funga macho tena. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, kila kuibiwa kukuachia kwa damu ya Yesu Kristo, naweka ndani yako nguvu ya Mungu sasa itakayokupa kusimama imara, itakayokupa misimamo katika eneo la kazi, eneo la uchumi. Wanaoiba washindwe kwa damu ya Yesu Kristo. Ya mashantorianda na masika, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, neema ya Kristo ishuke ndani yako sasa. Neema ya Mungu ishuke ndani yako sasa, ikapite ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Na kae. Naomba tusimame, kila mmoja tusimame sasa. Nataka leo tuombe, tuombe, tuombe kwa ajili ya nchi yetu. Tuomba tu mapenzi ya Mungu yatimie, tusiweke mawazo yetu sawa sawa. Pamoja na yale ambayo nimeongea ya kuhusu eh, mambo ya uchaguzi, lakini mapenzi ya Mungu yatimie, tusiweke mawazo yetu. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa ajili ya nchi yetu. Ninaomba Bwana mapenzi yako na yatimie katika nchi yetu, katika nchi yetu. Sema, Bwana Yesu, ule unabii wangu uliyenipa mimi kwa kupitia mtumishi wako, nipe nguvu ya kuweza kushikilia, nipe nguvu ya kushika agizo kwa jina la Yesu. Sema unabii wangu ukatimie kwa jina la Yesu. Endelea kuomba sasa, kila mmoja endelea kuomba. Bwana akaonekane sasa katika unabii ambao nimekupa. Bwana akaonekane sasa, yamkini nimekupa leo au wiki iliyopita au wiki mbili zilizopita. Bwana akasema nami kuhusu wewe. Bwana akuinue sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Bwana akuinue, Bwana akuinue, Bwana akuinue. Baba, naomba kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya taifa letu, Bwana ukaliinue kwa mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba ukae, alafu ushike sadaka yako, alafu itaomba. Kaa tu vizuri, alafu ushike sadaka yako vizuri, alafu nitaomba. Haleluya, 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 haleluya. Sawa, sawa. Funga macho. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya hazina iliyoko mikononi mwetu. Baba, nakusihi kwa neema yako iliyo kuu. Umesema ya kwamba palipo na hazina yako ndiko moyo wako uliko, nasi tunaleta mioyo yetu mbele zako Mfalme. Bwana ukatuguse, Bwana ukatuguse, Bwana ukatuwezeshe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana ukatuguse, Bwana ukatuwezeshe, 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 ukatuwezeshe. Bwana Yesu, yuko mtu mahali hapa, hitaji lake ni ugonjwa, anaumwa. Bwana ukamponye, ukaponye viungo vyake, ukaponye ule mgongo, ukaponye kile kiuno, ukaponye ile magoti, ukaponye kile kichwa, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, mwingine ni uchumi, Bwana ukamwinue. Bwana Yesu, mwingine Mwingine ni kupata mwenza, Bwana ukampe mwenza. Mwingine Bwana Yesu ni kazi. Bwana Yesu, mwingine ni utumishi, ukamwinue katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Mengine nafikiri kwa ndugu yangu pale nyuma, wewe ndio wewe, nafikiri siku za mbele nitaongea kingine, sawa? Nitaongea kingine. Naona kuna namna fulani kuna sehemu fulani kama unasogea hivi, ila sasa nataka angalau kama wiki 2 mbele hivi au moja mbele